Bana, mambo yanazidi kukucha kweli kweli. Hatimaye TFF imejibu mapigo, bodi ya ligi wako kimya. Young Africans wamejibu mapigo. Mpaka sasa bodi ya ligi pekee ndio ipo ICU inapumulia mipira, lakini TFF na Yanga bado zinapumua.
Zinapumua. VAR checking.
Bana, taarifa zikufikie, bodi ya ligi pekee ndiyo ipo ICU inapumulia mipira.
Kabisa.
Yanga na TFF bado zinaonyeshana ubabe, ngoma
Ngoma mbichi. Yes. Bado mbichi. Yaani kama ni ile ngozi ya ng'ombe imeshachunwa.
Yeah.
Baada ya kuchunwa bado mbichi, kwa hiyo wanawaza iwe ngoma au iwe mboga.
Au iwe mboga, maana ni hatari kaka, ni balaa, watatoana damu.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa.
Lakini yote haya ni kwa sababu ya dabi.
Tarehe 8.
Dabi, dabi, dabi.
Machi 8.
Bana, mimi wacha nikusogezee taarifa zote ambazo zimekuja rasmi kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF, lakini pia tuwaletee taarifa rasmi kutoka ndani ya klabu ya Yanga baada ya kujibu mapigo. Yanga jana walisema wanaidai shirikisho. Shirikisho limejibu. Yanga na wao wakatokea nyuma wakasawazisha. Mpaka sasa Yanga 2, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF 2, tuko extra time.
Yeah, TFF. Tupo extra time.
VAR checking.
Kabisa.
Yanga wanaweza kupata mkwaju penalty sasa hivi.
Kabisa.
Yanga wanajiangusha mno.
Inasemekana Almas Kasongo ule baada ya kuokoa uligonga mkononi.
Inaonekana kuna mtu umemgusa mkononi.
Hatari.
Kidao anazungumza na mwamuzi wa kati, anamwambia hapana, mpira ulifuata mkono.
Kabisa kabisa.
Refa anamwambia ah.
VAR checking. Hatari hiyo.
Walikosha ujue. Mambo yanachanganya.
Hatari sana. Hatari sana. Hatari sana.
Bwana sawa. Sasa mapema kweli kweli shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF wao wametoa taarifa yao kwa umma.
Ndio. Ndio.
Naisoma na pakwa na waekea watazamaji ili waisome.
Ndio.
Inasema hivi: taarifa.
Yes.
Tunapenda kuthibitishia umma kuwa benki ya CRDB ndiyo mdhamini mkuu wa mashindano ya kombe la shirikisho la TFF na inatekeleza ipasavyo majukumu yake ya kimkataba.
Ndio.
Kwa msimu wa mwaka 2023-24 wa mashindano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB, CRDB Bank Federation Cup kwenye mabano hiyo, benki hiyo ililipa fedha zote kimkataba shilingi milioni 255.
Yes. Ndio. Ndio.
Wakaeka mabano kwa maneno milioni 255 kwa ajili ya uendeshaji wa mashindano hayo.
Ndio.
Tumemsikia meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Sports Club kupitia vyombo vya habari akidai kuwa klabu yao inadai TFF shilingi milioni 200, wakaweka mabano akaandika kwa maneno milioni 200 ambayo ni zawadi ya bingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB.
Ndio.
Tunapenda kutoa ufafanuzi kuwa TFF ndiyo inayoidai klabu hiyo ya Young Africans Sports Club iliomba kwa barua fedha zao za zawadi katika mashindano mbalimbali zikatwe kulipa malipo waliotakiwa kulipa kwa TFF ikiwemo ada ya wachezaji wa kigeni.
Ndio. Ndio.
Hivyo ili kuendelea kusababisha sintofahamu, ili kutoendelea kusababisha sintofahamu kwa umma, tumeiandikia barua klabu ya Young Africans kutuma kwetu mtaalamu wao wa fedha kesho saa 4 asubuhi kuhakiki deni la klabu hiyo ikiwa na vielelezo vyote katika ofisi za TFF.
Ndio. Ndio.
TFF inaendelea kutekeleza wajibu wake wa kusimamia mpira wa miguu ikiwemo kulinda taswira za wadhamini wake.
Ndio. Ndio.
Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF, Juni 10, 2025.
Ndio. Yes.
Unanipata vizuri?
Nimekupata vizuri Bwana Cisco.
TFF wamemalizaje?
Wamesema kwamba wao, yes.
Wanawaomba Mhakiki wa mahesabu wa Yanga aende na vielelezo vyote kuhakiki deni. Kwa hiyo wameacha wazi, wamezungumza lakini hawajataka kujifunga kama wanadaiwa ama hawadaiwi.
Ndio. Kabisa. Yes.
Unanielewa vizuri?
Waende wakathibitishe ama ya.
Yanga nendeni mkathibitishe. Wamekuwa ungwana TFF kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Kabisa. Yes. Ila bwana Cisco, mimi nikiangalia hapo naona jinsi TFF inavyozidi kujivua nguo, kwa maana ya kwamba katika kureact kwenye swala ambalo linaweza likatokea mbele yao.
Yes. Okay.
Tukiangalia hapa tunapata kugundua kwamba kumbe TFF wana uwezo wa kuweza kufanya reaction ya jambo kwa muda mfupi sana kuliko hata vile ambavyo tunaweza tukafikiri.
Kwa muda mfupi.
Kwa sababu ukiangalia bwana Cisco, Yanga waliweza kuandika madai yao kutokana na
Walizungumza jana, sio kuandika. Haya yalojibiwa ni yaliyozungumza afisa habari jana jioni kabla ya masaa 24, yani haikufika saa 11 ili kutimiza masaa 24 wamejibu.
yes. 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 Yes, yes. Yes, ndio maana nasemaje kwamba kuna madai ambayo Yanga waliyatoa miezi mitatu imepita, hakuna majibu yote ambayo TFF walitoka kuyajibu.
Yes.
Lakini hili ambalo limekuja ndani ya saa 18 19 majibu yameshapatikana. Na ndani ya masaa matatu pia majibu mengine yameweza kutoka. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba wanadhihirisha kwa namna gani wao wana uwezo wa kureact kwenye jambo, lakini huwa wanafanya makusudi.
Yes.
Kwa katika hili TFF wameweza kujidhalilisha na kuweza kujivua nguo, naweza nikasema hivyo kwa sababu kwamba wameweza kuonyesha sehemu nyingi udhaifu.
Okay. Wana uwezo wa kutatua haraka.
Yes.
Nimejifunza TFF kumbe wanaweza kujibu haraka mno.
Yes.
Mbona dabi ya tarehe 8 hawajajibu kwa haraka hivi?
Kabisa kabisa.
Mpaka leo tumefikia hapa, hakuna chochote kama baba wa mpira.
Na ripoti, na kesi yetu ripoti, ripoti kabisa kabisa.
Jamani, taarifa ya jana leo imejibiwa.
Kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kuna shida sehemu. Na pia ukija ukiangalia TFF wao pia wanakubali kwamba Yanga kuna pesa ambayo ya mshindi itakiwa apewe ilibaki kwao kwa makubaliano ambayo wao waliweza kukubaliana, na wanadai kwamba kuna barua ambayo wanayo kwamba waweze kufidia katika madeni ya wachezaji wa kigeni kwamba waweze kuyalipa ili yaweze kuendelea. Sasa unaanza kujiuliza wachezaji wa kigeni hao ni wachezaji gani? Hebu tuanze tu kufikiria katika hali tu ya kawaida yani. Tunaweza kumwangalia Pacome Zouzoua ndo mchezaji ambaye ameingia msimu wa kwanza, labda mchezaji mwingine mchezaji gani? Kennedy Musonda alikuwepo toka enzi ya Mayele.
Na wachezaji kumbe wa kigeni wanaosajiliwa, fedha ikumbukwe inatakiwa ilipwe mwanzoni mwa msimu, lakini pesa za mashindano za washindi zinatakiwa zilipwe mwishoni mwa msimu.
Mchezaji gani mwingine? Didi Diarra. Yes. Mwa msimu, yes.
Kwa hiyo walioingia msimu huu pesa zao zinalipwa mwanzoni mwa msimu unaoanza.
Yes. Yes. Yeah. Kwa sasa unajiuliza wachezaji wa kigeni hao waliohusishwa ni wachezaji gani?
Ngoja nikupe barua Yanga kwanza. Ngoja nikusomee Yanga wakajibu, kwa sababu mpaka hapo TFF ilikuwa mbele kwa bao moja.
Yeah.
Kidau unaambiwa wanashangilia namna hii. Unanipata vizuri kwa 2-1.
Kaenda kwenye kibendera, anaonyesha jezi ya mgongoni.
Watu wanasoma nyuma namna hii. Sasa wakati watu wanaendelea kusoma nyuma jezi, yeye anawaambia majukwaa yashangilie. Arfataji alipotokea
Akatokea huko Alfataji. Yaogope sana maji yaliyotulia.
namba 10 ya boli akamwekea Andrew Mtine.
Bwana. Bwana.
Mtine kaweka.
Goli lao lilikuwa kama lina wasiwasi wa VAR hivi.
Barua hii ya Yanga imetoka kwenye afisa mtendaji mkuu. Manake Mtine akasawazisha.
Okay, mti ndo katupia.
Yanga wanarudi tena.
Okay. Bwana. Hebu tupe taarifa yake.
Bwana, sasa Yanga na wao wamejibu mapigo.
Ndio.
Yanga na wao wamejibu mapigo ya TFF, na taarifa yao inasema kama ifuatavyo, pako waonyeshe hiki tunayo.
Ndio. Ndio.
Taarifa kwa umma, Juni 10 mwaka 2025.
Yes. Mapema kabisa hiyo.
Tumeona taarifa ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuwa inaidai klabu ya Young Africans Sports Club bila kutoa ufafanuzi wa deni lenyewe.
Ndio.
Tunapenda kujulisha umma kuwa klabu ya Young Africans haijawahi kulipwa fedha yoyote ya ubingwa wa kombe la shirikisho kwa misimu mitatu mfululizo
Ndio. Yes. Kwa maana kwamba toka ilikuwa inaitwa Azam Federation Cup mpaka kufikia CRDB Federation Cup
mpaka CRDB. Misimu mitatu Yanga hawajalipwa.
wakiwa mabingwa.
Na nukuu alichokiandika: msimu wa mwaka 2021-22 Yanga hawajalipwa.
Ndio. Ndio.
Msimu wa mwaka 2022-23 Yanga hawajalipwa.
Ndio.
Msimu wa mwaka 23-24 Yanga hawajalipwa.
Ndio. Tupo msimu wa 24 25.
25 hawachezi, ndio kitatokea.
Nini kitatokea? Haya.
Taarifa inaendelea kwa kusema TFF Wamekuwa wakishiriki TFF wamekuwa wakishikilia fedha hizi za ubingwa kwenye akaunti zao kila msimu unapomalizika, huku wakifahamu ni makosa na ni kinyume cha utaratibu.
Ndio. Eh bwana, huyo Andrew Mtine huyo. Okay, tuendelee.
Mfungaji wa goli la kusawazisha.
Twende.
Unanipata vizuri eh? Taarifa hiyo inaendelea kusema hakuna uthibitisho wowote wa kimaandishi kuonyesha kama TFF wamewahi kuipa fedha hizi za ubingwa kwa klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Ni aibu na fedhea na kumtia dosari mdhamini kuendesha mashindano bila kumlipa bingwa wa msimu, tena misimu mitatu mfululizo.
Ndio. Eh bwana. Du.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri.
Tunaelekeza dawa ya deni ni kulipa kwa wakati, ikiwa ni haki ya mshindi na inampa heshima mdhamini wa mashindano.
Ndio. Ndio.
Ieleweke.
Ndio.
Ada za malipo ya wachezaji wa kigeni walizozisema kwenye taarifa yao hulipwa mwanzo wa msimu mpya, na hela hizi za ubingwa hutolewa mwisho wa msimu.
Ndio. Yes. Mwa msimu husika. Yes, ni kweli.
Umeielewa hiyo?
Ndio.
Klabu ya Young Africans haijawahi kupokea taarifa yoyote rasmi kutoka TFF kuhusu klabu yetu kuwa na deni kwao.
Ndio. Eh bwana.
Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unaendelea kusisitiza kulipwa pesa zake za ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB kwa msimu wa mwaka 23-24 ili tuweze kucheza mchezo wa fainali siku ya tarehe 28 Juni 2025.
Ndio. Ndio.
Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu wa Young Africans Sports Club. Yanga 2, TFF 2, extra time.
Do. Do. Eh bwana. Mtine yuko namna hii. Haijaisha mpaka ishe.
Lakini tusifurahi.
Hii haijaisha mpaka
Hii hatuwezi kufurahi, hii ni aibu kaka. Sasa ni wakati pia Steven wa timu nyingine kama zinadai zijitokeze.
Yes. Yeah.
Wakati ni sasa.
Yes.
Je, timu zote ziko salama? Mimi sasa mtazamo wangu, wakati huu Young Africans wamelichokonoa, wananipata vizuri, wamejaribu kutikisa kiberiti, moto ukajipa.
Hapo unajaribu kujifikirisha. Na kupata vizuri sana. Ndio.
Sasa timu nyingine Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, Namungo, Simba, Azam, KMC nazo kama zinadai fedha zozote zile, na wao ni wakati wao pia kujitokeza mbele kudai haki yao. Mtazamo wangu umenipata vizuri kwa ile ambayo linaendelea.
Lango li wazi. Yes. Yes.
Barua ya Yanga umeielewa na imejibu sahihi hoja za TFF kwenye ile taarifa yao pia.
Yes. Mimi nikiangalia naona Dar es Salaam Young Africa pia wamekuwa wepesi zaidi wa kuja kwa umma na kuja kutoa taarifa kwamba kwa kile ambacho kinaendelea, kwamba wameona wasiache sintofahamu hii iendelee kwa umma, kwa sababu wao walishasema kupitia msemaji wao kwamba hatuko tayari kucheza tarehe 28 mpaka tuweze kulipwa deni letu la msimu uliopita.
Ndio
Na baadaye mapema kabisa TFF wamekuja mbele wakasema kwamba sisi hatuna deni na Yanga, bali wao ndo tunawadai, na wakasema kabisa maelekezo ambayo yalikuwepo na kwa barua yao ya Yanga kwamba pesa zao zikatwe katika madeni ya wachezaji wa kigeni.
tunawadai.
Kwa hiyo Yanga wakaona kwamba hii sintofahamu itakuwa si vyema kwenda kwa halaiki, na mimi tutoke kwa umma tuweze kutoa taarifa.
Yes.
Yanga wanakuja na taarifa yao, wanasema kwamba hii si kweli. Na ukija ukifuatilia, kuna baadhi ya barua ambazo zinasambaa mitandaoni, na ukiangalia kuna barua zilianza kuandikwa toka yes, toka mwaka 2021 walituma, 22 walituma, 23 walituma na 24 pia walituma.
Yes. Yanga walituma toka mwaka 2024. Naomba Pako azipitishe hizo barua. Yes, ziko tatu. Yes, yes.
Na pia ya mwisho kabisa wameituma ya mwaka 2025 ambayo ilikuwa Aprili 16.
Na 25. Sasa 16.
Na walipotu yes.
Eka nukta hapo. Hizi barua ambazo Pako anazipitisha, wana Data Sports wanatakiwa waelewe kwamba hizi ni barua ambazo Young Africans Walizituma TFF kwa ajili ya kuwaomba, jamani wakubwa wenzetu, chonde chonde, tunaomba jasho letu.
Yeah. Yes. Tunaomba.
Na hizi barua ukizisoma vizuri mtazamaji, unaweza uka screenshot hapo wakati zinapita,
Yes. Yes.
ukaziona namna ambavyo Yanga wameainisha madeni yao, makato yao na pesa ambayo imebaki ambazo Yanga wanatakiwa walipwe.
Yes. Kabisa. Kabisa kabisa. Yes.
Tuendelee.
Na ukiangalia katika barua ambayo imeandikwa nafikiri 2024, walikuwa wameelezea pale kwamba tunadai ya msimu 2021 2022 milioni 50, tunadai 2022 2023 milioni 50, 2023 2024 milioni 200.
Yes.
Kwa hiyo ukija ukiangalia hapo milioni 300, umeona?
Jumla inakuwa milioni 300. Yes.
Lakini pia ukija ukishuka kwa chini pale pia yes.
Kuna mapato ya milangoni, mashindano ya kafu wanadai kama milioni 700, milioni 71.
Yes. Milioni 71, yes, yeah.
Yes. Alafu pia kuna udhamini kwa timu za vijana za wanawake pia wanadai milioni 64 na laki 5.
Ndio, milioni kama 65. 64, yes, yes, yeah.
Nipata vizuri eh?
Yeah.
Yaani mambo mengi yameorodheshwa.
Yeah. Na ukija kuangalia hapo ina maana kwamba inakuja kama milioni 400 na kama na 20 na kitu hivi, ambazo jumla yake ambayo ya madeni ya Yanga yote.
Yes.
Kwa hiyo ukija ukitoa na deni ambayo wanadaiwa wao, Yanga wanabaki wanadai kama milioni 226 na point, ambayo hizo na hizo ndio unakuja kuangalia katika barua yao ya mwisho ya Aprili 16 mwaka 2025, waliweza kukumbushia kwamba rejea katika barua yetu tuliyoandika ya Septemba 4 ya mwaka 2024 kwamba tulikuwa tumeainisha hiki ambacho tulikuwa tunakidai hapa kwamba sisi tunadai milioni 226 na point.
Okay. Yes.
Kwa hiyo sasa TFF wao walitakiwa wakitoka watoke na mchanganuo kama huu ambao Yanga tayari wamekuja nalo. Ndio maana Yanga wametoka hadharani na kusema kwamba sisi hatuko tayari kuweza kuicheza hii fainali kwa sababu tunadai haki yetu ya msimu uliopita.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwa staili hii, mimi na hakika kabisa, nina uhakika kwamba si Yanga peke yake, kwa sababu kombe hili lishawahi kuchukuliwa na Azam, lishawahi kuchukuliwa na Simba Sports Club, lishawahi kuchukuliwa pia na Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba yawezekana pia kuna timu zingine pia zikawa na madai ya staili kama hii, lakini Yanga akawa kama sehemu mtu wa kwanza kuweza kujitoa muhanga.
Zinadai. Okay.
Na ukiangalia Yanga ili sakata walianza nalo mbali sana, lakini kuja kupata mabawa na kuweza kupata nguvu zaidi ni kutokana na sakata la dabi alipokuwa halijachezwa, ile mechi Machi 8 haikuchezwa.
Yeah.
Kwa hiyo imekuja kuibua mambo hayo yote, na Yanga alikuwa akirushiwa sana shutuma kwamba bwana nyie hamjawahi kushinda kesi, bwana nyie hivi, lakini kumbe kuna vitu walikuwa wanavichukulia, jamani, funika kombe mwanaharamu apite. Sasa hivi Yanga wameacha kufunika kombe, wanaliacha kombe likiwa wazi, watu waone, mwanaharamu asipite, asimame tuone sura yake anafananaje huyu mwanaharamu. Kila siku tunafunika kombe anapita.
Funika kombe mwanadamu apite.
Huyu anafananaje?
Yanga wakagoma kulifunika.
Kwa hiyo Yanga amesema safari
Leo mpaka tuone sura ya mwanadamu iko vipi.
mwanaharamu sura yake ikoje? Kwa hiyo Yanga wameliacha kombe wazi, tumuone mwanaharamu akipita itakuwaje?
Ndio.
Maana afunika kombe maana yake inamisha kichwa chako chini mtu apite ambaye hajavaa nguo tusimuone alivyo. Kwa sasa hivi Yanga akasema blue blue, nyeupe nyeupe, nyeusi yes, umeona ndio hicho Yanga ambacho wamefikia hapo, na ndio maana wamefikia haya yote kuweza kuorodhesha kwamba kwanza tunadai pesa zetu za ubingwa, tunadai pia haki yetu ya kuto kuchezwa mechi kwa halali, lakini pia tunadai maamuzi ya marefari, na tumekuwa na malalamiko, katibu ambaye anasimamia marefari afanyii kazi.
Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Yeah.
Kwa hiyo ili tuweze kuainisha ubovu na ulegevu wa bodi ya ligi pamoja na TFF, haya yote lazima tuyaweke hadharani, watu waweze kuona, watu waseme kwamba Yanga sisi tunaendaenda tu. Hiyo ndio kweli.
Bana, mambo yako hivyo na sisi tunakwenda mapumziko wakati huu. Mimi naitwa MC Cisco, ni bingwa kweli kweli pia. Tufuate kama Data Sports ili tuje tufanye sherehe yako nzuri.
Yeah.
Tunakwenda na sisi mapumziko kwa ajili ya kwenda kujipanga tena, kwa sababu sasa hivi ni extra time. Kama Yanga ataongeza goli la tatu ama TFF tutarejea tena.
Yes. Kabisa.
Yaani hii haiishi mpaka iishe. Mwiba ulipoingilia ndipo utakapotokea.
Kabisa. Ndipo utakapotokea.
Kwa heri.